Asante. Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, Ofisi Kuu Pemba. Kwa jina anaitwa Nachi Ahmad Suleiman kutoka Idara ya Mipango Bajeti. Kwenye maonyesho haya siku ya chakula duniani tutaweza kuonesha huduma bora ambazo Ofisi ya Rais Fedha na Mipango inazitoa. Lakini moja ya huduma ambazo tutaonesha katika mabanda yetu hapa leo ni huduma ya pensheni ambayo watendaji wa serikali mbalimbali wataweza kufika hapa na kuweza kupewa mwongozo wa kuweza namna gani wanapokuwa wanajitayarisha na upande wa ustaafu ni mambo gani watakiwa wayazingatie. Lakini vile vile tutaweza kuwakaribisha viongozi mbalimbali pamoja na watu binafsi na mashirika binafsi, lakini vile vile wanafunzi hawatakuweko nyuma kuweza kuitambua bajeti ya serikali. Na bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha huu serikali imeweza kukadiria jumla ya shilingi trilioni 2.5 yataweza kukusanya mapato hayo kupitia vyanzo mbalimbali vya ndani. Lakini vile vile katika banda letu hili tutaweza kutoa huduma nyinginezo ambazo tutakuwa tuna huduma za vipeperushi ambavyo tumeviandaa. Vipeperushi hivi vitaweza kuwasaidia wananchi mbalimbali kuweza kutambua miradi ya kimkakati ambayo kwa mwaka wa fedha huu 22/23 vimeweza kuainishwa kwenye serikali yetu. Kwa hiyo miradi hii zaidi imelenga katika sehemu kuu tano ama njanja kuu tano. Moja ni utumiaji wa fursa katika uchumi wa buluu, lakini nyingine vile vile ni mageuzi ya kiuchumi, na vile vile huduma nyingi katika miradi hiyo ya kimkakati imelenga pia kuweza kuimarisha maslahi ya rasilimali watu pamoja na huduma za kijamii, lakini vile vile kuweza kuimarisha miundombinu. Kwa hiyo huduma tutazitoa ni wananchi, naomba wakaribie katika banda letu, huduma zitakuwa liko mzuri na tunawakaribisha sana. Asanteni sana.